Hili zoezi la anwani la makazi ni zoezi nyeti la kitaifa. Ninaomba mkalifanye zoezi kwa uaminifu, ninaomba mkalifanye zoezi kwa uadilifu, mkijua kwamba serikali imewaamini kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio yuko mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa, na kwa target ya serikali linakusudiwa Mei iliyo limekamilika, na sisi tunaamini kwa jinsi serikali ilivyowaamini kama vijana, mtalibeba vizuri na litafika hata kabla ya muda. Wewe unasema sasa hivi ni shabiki dunia kijiji kijiji, kumbe kijiji ili kiwe kijiji kina infrastructure zake. Moja ya infrastructure kubwa ni post code, anwani ya makazi. Najua hata kuna watu wengi wanatamani vitu, wanaangalia Alibaba, Amazon, nini, lakini sometimes it's hard to access kikufikie mpaka nyumbani. Lakini ninakwambia ili zoezi likikamilika, you are free. Ukikiona kitu cha msingi tu, pochi yako ikae vizuri, sawa? Pochi yako ikae vizuri, ukikiagizia kinafika mpaka mlangoni. Unaona how sensitive zoezi lilivyo. Wewe kama kijana ambaye dunia bado haijakutambua, zoezi hili likikaa vizuri ukalitumia vizuri, unaweza ukawa somebody kesho. Kwa hiyo you know how sensitive zoezi lilivyo.
Hawa ni vijana ambao wamesailiwa na sasa tunawapa mafunzo ili waweze kukusanya taarifa zote za anwani za makazi katika kata 27 ndani ya jiji la Tanga. Lengo la kuwapa mafunzo ni kuwajengea uwezo ili kwamba waweze kukusanya taarifa hizi za anwani za makazi kwa usahihi na kwa haraka ili ziweze kutumika na serikali yetu ya Tanzania. Lakini zaidi ya hapo, tunawajengea uwezo ili sasa waweze kuungana na timu ya kata na timu za mitaa katika zoezi hili, na kupitia hizo timu tatu pamoja na wao, basi tunaamini kabisa wanaweza kutimiza jukumu hilo bila shida.
Anwani za makazi zinasaidia kwenye kupeleka bidhaa kwa wateja ama kumfikia mteja bila kusumbuka kwa kutumia mfumo ambao umeandaliwa.
Serikali itawafikia kiurahisi zaidi kwenye swala zima la kutoa huduma. Pili, itarahisisha katika mawasiliano na kufikiwa kwa njia za kiposta au kutuma mzigo ama la. Pia itawasaidia wageni wengine ambao wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujua maeneo ya huduma fulani.
Shukuru sana kwa upande wa serikali, maana kwetu imekuwa kama wito kuitumikia serikali kwa ajili ya kufanya kazi pamoja na wananchi kutekeleza hili jukumu kwa ufasaha. Tunashukuru sana, tunamshukuru hususan Mheshimiwa Samia, mama yetu, ameweza kuwa mstari wa mbele sana kuongoza hii nchi ili mradi mambo yaweze kuwa sawa.